Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Maryam. Tumetoka kwenye kisa cha Zakaria na kubashiriwa kwa Yahya, na sasa tumeingia katika kisa cha bushra Mwenyezi Mungu kwa Bibi Maryam kwa kupata mtoto wa ajabu Isa ibn Maryam. Na bushra hizi mbili ukitizama namna gani story kisa cha Zakaria na Maryam na Yahya na Isa, vizazi vyao, huyu Yahya alayhi salam akiwa ni mtoto wa khalati yake, shangazi lake Isa shangazi lake Maryam. Kisa hapa kama tulivyoona kuanzia aya 16, wadhkur fil kitabi Maryam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur fil kitabi Maryam, namtaji Maryam katika kitabu, katika Qur'an. Na kama tulivyosema kwamba Maryam katajwa sana katika Qur'an hii, lakini hapa kisa cha masala ya kuleta mtoto wa kimiujiza kama apendavyo mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumetangulia na kupata mtoto huku wa miujiza wa ajabu bila kuwa na mume. Imeanza kwanza kujitenga huyu bibi kama ilivyokuja katika aya ya 16, idhintabadhat, wakati pale alipojitenga min ahliha, na ahli yake na jamaa zake, akatafuta pahala makana sharqia, upande wa mashariki. Taib, tushajua kwamba akatafuta pahala pastara, pahala kwa ajili ya tafaragh na ibada, akakaa pale kwa ajili ya kazi hiyo. Hapa wakati huo ndio kisha kuwa mtu mzima anaweza kutasarrafu mwenyewe, akaamua sasa hivi nataka kwenda kukaa pahala pengine. Naam. Wakati wa kulelewa na Zakaria ushapita wakati wake sasa. Sasa ni wakati wa kubeba jukumu na yeye. Zakaria wakati wake na kabashiriwa na kapata Yahya, wakati yeye yuko bado katika nyumba ya Zakaria. Ndio kaja pale, hunalika daa Zakaria rabba, akaomba mtoto. Wakati ule naye alipoona chakula, miujiza ya chakula, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Sasa hivi kumbuka, we bibi uliokuwa na uhakika ukamfundisha Zakaria kwamba inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, sasa hivi wakati wako ile man yasha inakuangukia wewe mwenyewe sasa, inakurejea mwenyewe sasa. Hapa nakuja makana sharqia, amekaa pale mashariki ya pale ikiwa Baitul Maqdis, yani Masjid Aqsa, ikiwa ni hivyo, na hii ndio rai iliyokuwa nzito katika tafsiri. Qalat, kasema la aya 17, fatakhadhat min dunihim hijaba, akaweka hijab, na kikusudia hijab ni pazia, curtain, kujikinga nawe, min dunihim, kujikinga nao, awe mbali nao, dunia wao, yani mbali nao. Ikiwa yeye kenda mbali kwa ajili ya kuepukana na watu, je, wale wapita njia, je, hao na wengine pia nimeweka hijab. Kwa hivyo hijabu, kwenda mbali na kuweka hijab, dalili ya kwamba nini, alikuwa anataka tafarrugh. Na hii ni kama Mwenyezi Mungu alipokuwa anamuelekeza ili aende kule, itokezee jambo la miujiza peke yako baina wewe na malaika wetu. Hapo tena akajifanyia na hijab kwamba sitaki kukerwa wala sitaki mtu, la simkere mtu wala sinikere mtu, nishughulike na mambo yangu tu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumwomba na kunyenyekea lilibada kwa ujumla yani. Faarsalna fatakhadhat min dunihim hijaba, Mimi nimejiwekea hijab pazia hapa ili nijitenge, ananijia mtu tena mpaka ndani hapa ndo farsalna ilaiha, sikajifungia pazia, basi tukampelekea huko huko kwake ruhana, roho wetu. Ruh kama inavyojulikana ni Ruh al-Qudus aliyetumwa kushusha Qur'ani kama ayat kadha zinavyosema, tukampelekea ruh wetu, bimaana tukampelekea Jibril. Na unajua wakati mwingi anapopelekwa mtu waziri fulani kienda kutembea, nafikiri anakwenda peke yake, anakwenda na kundi la watu wake, wenye kuchukua points na wenye kuandika, wenye kumtengezea lecture, wenye au sio, mambo wengi wanakwenda. Hii sisi binadamu tunafanya, akienda rais pahala, akienda mfalme pahala, akienda waziri pahala, akienda mkubwa wote, CEO wa kampuni kubwa yote, anakwenda na watu wake ambao waandike minutes zile. Hivi kibinadamu tupate idea hapo kwamba nini hawa malaika wanapokwenda, wanakwenda kwa grupu. Malaika wako, huwezi kuhesabu idadi yao. Unapoambua kwamba anaingia katika Beit Izza 70,000 kila siku, akaingia anatoka mlango wa pili kule, mlango wa kuingilia mbali wa kutokea mbali. Malaika alladhina yahmiluna arsha man hawla, Mwenyezi Mungu amewakalifisha kuomba dua, kuombea watu. Wewe leo ukimwombea mtu dua tu, yaani malaika wamejaa kila pahala. Yaani usifikiri kwamba kenda Jibril ndo peke yake. Na kuna ubaya gani kwamba akienda na malaika wengine pamoja naye akiwa yeye ndo leader of the group, au sio? Kwa hivyo tutakuja kusoma hii na aya Al-Imran ili tupate kujua zaidi kwamba malaika wako wamekalifishwa kila kazi. Wama yalfidhu min qawlin ila ladayhi raqibun atid, kauli yote haitoki. Kuna malaika wawili wanasubiri, mwenye kuandika kheri na shari. Leo ukitoa ukimwombea mtu dua ukainua mkono, ya Rabbi, mjalie fulani hali yake ilivyo ya ugonjwa, mfanyie afwa, mfanyie takhfifu, mponeshe, mpe subra, mpe. Sasa unamwombea wewe pale malaika anakuambia yeyote anayemwombea mwenzie fi dhahri lghaib, ila malaika yuko juu yake anamwambia wa anta bimithli. Katoka wapi malaika? Malaika wamejaa, wamekalifishwa kwa kazi mbalimbali. Nyinyi binadamu mmekirimiwa na Mwenyezi Mungu takrima kubwa. Umepita pale umemwona mtu maskini hajanywa chai yule kwa shilingi 1000, kampa sikoni mtu ukamtupia 1000 pale. Wewe unafikiri pale malaika tayari, Allahumma ati kulla munfiqin khalafa wa ati kulla mumsikin talafa, kila mwenye kutoa mpe nini yakhlufu ni kingine kichukua kheri kiki badala ya hiyo 1000, na yule ale mumsika bana zuia mjalie talaf, mambo yake yaharibike, pesa zake zibiwe, zipotee, duka lake liungue na moto. Almuhimu yani malaika wao katika kufanya kazi. Hii mifano, lakini unajua kwamba nini utasema hapa tukampeleka farsalna ilaiha ruhana, nani hapa? Wote wanasema Jibril. Fatamathala laha, kajimathilisha, yani kachenji ile haia yake ya asli, ule yale maumbile yake akajifanya kama binadamu. Fatamathala laha, na hii dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu amewapa pawa ya kuweza nini ya malaika kujigeuza. Jibril kisa hii, na kama tulivyoeleza jana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza maswala an islam wa iman wa ihsan wa yawm alqiyama, hadha Jibril atakum liyuallimakum dinakum, Jibril kaja kwa ajili ya kufundisheni dini yenu. Na kwa hivyo hapa fatamathala laha, nasikia majini na mashetani wanajigeuza, mara kageuka pakacha, mara kageuza nini mnyama, au sio? Mwenyezi Mungu yafalu ma yasha, anafanya anavyotaka, anaweza kuwapa aina fulani ya maumbile, uwezo fulani. Wallahi jana nilikuwa natazama picha yule anapoa kijumba chake nest kidege kiduku, naona anavyochukua nyuzi akazipenyeza, akapiga fundo, akakaza kwa hivi, akakisia urefu gani ili kuzuia. Subhanallah, yani miujiza wewe mwenye mikono yako huwezi kufanya, naye mdomo tu kwa minqari yake anafanya, anasuka kijumba chake chote kile na tundu ya kukisia saizi yake. Subhanallah, yani binadamu akitizama maumbile mengine ambayo anaweza kuyadiriki na kuyaona namna gani wafanya mambo yeye mwenyewe kama kichwa, mimi binadamu siwezi kufanya kama hivi, na hichi kinyama hakina chochote, la hakina mizani wala hana measurement tape wala nini, anaunda vitu kwa size.
Vile anayotaka yeye mwenyewe. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo binadamu asione tabu kwamba hapa fatamathala, akajigeuza akajimathilisha kwamba basharan sawia, fatamathala laha basharan sawia. Taib, malaika huyu Jibrili alipokuja kwake kashtuka Bibi Maryam, tena mpaka kwangu umekuja. Qalat, kasema nini? Inni a'udhu birrahmani minka, inni a'udhu birrahmani minka, najikinga kwa Rahmani mwingi wa rehma, minka, kutokana na wewe. A'udhu birrahmani minka, unajikinga kwa nini bibi? Hapa pale nimejitenga, nimekimbia na watu, ananijia mtu mbele yangu anasema ala, ilikuwaje? Pale pale tazama uchafu yani usafi wake huyu bibi namna gani? Akasema qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. A'udhu birrahmani minka, najikinga kwa mwingi wa rehma, rehma zake zitanihifadhi na kunikinga. Kama wewe taqiya, basi ondoka, manake fadhhab, usinikalie. Kama unamcha Mwenyezi Mungu, weka ihtiramu kwa jina la Rahman, uondoke. Kwa hivyo a'udhu birrahman in kunta taqiya, ihtarim hadhihi alisti'adha, iheshimu hii isti'adha yangu. A'udhu birrahman, kujikinga kwangu, basi ihtiram kama wewe taqi. Hii isti'adha na ikiwa hutoiweke ihtiramu hii kauli yangu, basi mimi ana aljau ila rabbi ila Rahman, mimi nakwenda kujikinga kwake mwenye Rahman Arrahim, yeye atanilinda na kunipa himaya dhidi yako wewe. Lakini alipojua ukweli kwamba aliposema katika aya ya 19, qala innama ana rasulu rabbiki, innama hakika mimi, innama hakika, ana mimi, rasulu rabbiki ni mwenye kutumwa, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, Mola wako mlezi, sio Rasulullah. Hapa uluhia si muhimu kama rububia, ni masala kupata mtoto na malezi na nini haya na uzazi, haya yote yataki Allah, au sio? Yataka rabbik, rabb tarbia, sifat Allah, sifat rububia lillah. Inni rasulu rabbiki. Kwa nini? Li, kwa ajili ya liahaba. Haya mambo yote ni hiba tu, eh? Unapewa duna muqabil, unapewa bila kufikiri njia gani imekuja, bila biduni asbab. Inni rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, liahaba laki, sio mimi ninakupa, mimi ninakupa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kaniamrisha nikupe, lakini hasa imetoka kwake, kwa sababu rasul anayetumwa yale anayoeleza anasema kwa mintarafi aliyemtuma, lakini kwa jina lake, liahaba laki, ili nikupe, kwa sababu hicho kitendo tulichokifanya mimi kukupulizia roho ukaweza kupata mtoto ni amri ya Allah na ruh min Allah na kila kitu kutoka kwake, ila mimi mtekelezaji tu, rasul mjumbe, na mjumbe hauawi. Kwa hivyo hapa liahaba laki ghulaman zakia. Ikiwa tunasoma hapa tukaona kwamba hii aya inasema hivi, na huku tukaenda katika Surat Al-Imran, umekwisha kisa cha Zakaria, hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriya tayyiba. Tumetoka kule kisa tumeingia katika kwa Maryam. Tulipokuja aya wa idh qalat almalaikatu ya Maryam, ala wa idh qalat almalaikatu ya Maryam, malaika huku Jibril na hapa malaika. Kwani kuna ubaya gani kwa Jibril kenda na timu yake, lakini wale wengine hataji, wanahitaji Jibril kama tulivyosema, ujumbe umetoka kutoka nini, lakini hatajwa yule alikwenda au sio? Lakini wale wengine wako pamoja na kila mmoja na kazi yake, au kama walivyosema tafsiri nyingine kwamba Unaposema malaika biqasdi mmoja katika malaika inachukua jina la wote kama huyu ni Jibril. Kwa hivyo Jibril wasfu wake imekuja almalaika au malaika, huyu kasema hivi, huyu katumwa aseme hivi, kasema pamoja na tazama alivyokwenda kwa Ibrahim kumbashiria kwamba Sara bisara tazaa na mwite mtoto Ishaq, pamoja na group. Tazama alivyokwenda kwa Lut akaambia sisi wajumbe wa Mwenyezi Mungu tumekuja kuangamiza hawa. Tazama wale wale. Kwa hivyo ukitazama kwamba si malaika mmoja, malaika wengi wanakwenda kwa pamoja. Ujumbe huu lakini aliyetekeleza na kusema nani? Jibril. Lakini qalat malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Jua kwanza tuliokuja kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu amekutakasa, amekuchagua, amekutukuza mbele ya nisa'il alamin wote. Kwa hivyo usije ukamtia mwanamke yoyote hapa katika listi akawa bora kuliko nisaa alamin. Kwa Mwenyezi Mungu akasema astafaki ala nisa'il alamin, amekuchagua baina ya wanawake wote wa ulimwengu mzima mpaka siku ya Kiyama. Ndio kwa maana Maryam pekee alitajwa jina, anatamba katika Qur'ani nzima. Hakuna yote ila kwa laqab au kwa ubini au kwa binti au nini mraata au zawjata au nisi waslahna lahu zawja Umm Musa au sio, kama tulivyosema jana, yani wote waliotajwa wewe tafuta mraatul aziz au sio, mraat Lut, mraat Nuh au sio, imekuja namna hivi, lakini hasa huyu Maryam peke yake. Na masala hapa idh qalat malaikatu alafu akasema nini chini hapa, idh qalat malaikatu katika sura Al-Imran, idh qalat malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki. Ina maana ujumbe wote umepewa, lakini msemaji alikuwa nani? Jibril. Kwa hivyo hakuna ikhtilafu baina hiyo, unaweza kufanya tawafuq baina aya hizi za sura Al-Imran na aya ya sura nini, Surat Maryam, kuona kwamba ujumbe ni moja, malaika si lazima Jibril aje peke yake. Na hii ni heshima, kwani kuna kazi gani wakiwa Jibril kenda na malaika 1000 mfano utasema utaingia wapi katika sehemu alokala? Wanatafutia pale wapachike malaika kwa haia yao wenyewe, kwa namna yao wenyewe walipokuja, wallahu a'lam. Lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu hajataja kataja Jibril, anaonyesha utukufu, adhamatullah, utukufu wake, uwezo wake, kudra yake mutlaq uliokamilika kabisa, usiokuwa na tone ya nini ya upungufu. Anaweza kukusanya malaika ngapi? Kwa malaika 70,000 wanaingia katika Baitul Izza, hawatoki kila mlango mwingine, kila siku hawarudi tena wale. Listi yake kishapita ndio kishapita, siku yake aliyowekewa ndio kishapita, mwingine siku nyingine. Na idadi gani? Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, ikiwa malaika iko wengine. Kwa hivyo hapa malaika, idh qalat malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki, nakwenda Ali Imran anakubashiria bikalimati minhu, anakubashiria kalima, neno minhu. Na tunaposema kwamba bikalimati minhu, akaisema hapa hapa ismuhu, ili kalima ismuhu Almasih Isa ibn Maryam, ismuhu Almasih Isa ibn Maryam, jina lake Almasih na Isa na ibn Maryam. Mambo matatu yametajwa: Almasih, Isa, ibn Maryam. Mmoja ukitizama Isa ni laqab, cheo. Kisha pili ism, jina. Kitu cha tatu wanaita kunya. Unapotaja ibni fulani na binti fulani, kunya. Kunya kwa Kiarabu au tuseme unasema ubini, tunasema ubini wake nini, kitu kama hivi yani. Kwa hivyo matatu haya yamekuja na kila moja ina maana yake, na ukienda deep utakuta mambo chungu zima ukifasiri, lakini tutapitia juu juu sasa hivi. Alosema nini? Bikalimati minhu, ina maana neno kutoka kwa Allah, na neno lenyewe inakuwa nini hapa? Kwa ajili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwamba kalima inna Allah subhanahu wa ta'ala anafanya kwa sultani yake na nguvu zake na pawa yake na ufalme wake, anapotaka jambo lolote ile bil kalima, basi kun fayakun. Tukitazama ile aya katika sura Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Tungesema inna amruhu baina alkafi wan nun, kun yani kuwa likawa, kuwa likawa. Inama amruhu, hakika jambo lake Mwenyezi Mungu, idha arada shay'an, atakapo jambo tuliambia tu, ndio inakuja nini? Bikalimatin minhu, kwa neno alkalima yenyewe kuwa Isa. Sasa basi ukitazama, idha arada shay'an an yaqula, huliambia lahu, kuliambia hilo ni lahu, maana nini hapa? Kuniambia hilo jambo. Sasa ananiambia hilo jambo na bado hajasema kun, yaani hilo jambo liko kabla hata kusema kafu haijaanza, si ndio maana yake? Ina maana kwamba hilo jambo lishatengenezwa zamani kabla ile lidhihirisha mbele ya binadamu au nini au uhakika wa jambo ndo tena pale inakuja ndo kun fayakun, sio kwamba ndo pale ndo anaumba ndo kwanza. Subhanallah, alam taban. Kwa hivyo bikalimatin minhu, kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ismuhu Almasih ibn Maryam, ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. Sasa na tukitizama masala ya kwamba Isa huyu alipokuja huyu Jibril hapa alipomwambia inama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakia, ili nikunini, nikutunikie, nikupe, nikubashirie, kama waliosema wengine tafsiri, liahaba laki ghulaman. Na hiba tunajua kwamba kupewa duna muqabil, kupewa kitu bila kutegemea nini malipo yake. Umepewa tu kitu, unanipa kwa nini kitu gani? La, hiba hii na kutunikia na kutunza, hiba. Na watoto wote wanapotajwa katika Qur'ani hiba hiba, hayahabu liman yasha inatha, yahabu liman yasha dhukur. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila sana, kama kaule hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hiba liyahaba laki ghulaman zakia, akupe mtoto aliyetakasika. Qalat, nini kasema? Kasema Bibi Maryam. Sasa hii dialogue inaenda hapa baina ya Bibi Maryam na Jibril na malaika waliomzunguka Jibril, in sahha alqawl. Qalat anna, na kila tukiona anna inaleta maana, hutumika hizi kwa sababu nini? Ya kuonesha vipi itakuwa wakati asbabu zake tunazijua haiwezekani. Alasbab au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kapita ardhi yote imekufa kabisa, kavu kabisa, hamna haya, hamna haya, hamna uhai wote pale, miti yote imekufa kabisa. Nikasema kalladhi marra ala qarya, kaza anna yuhyi hadhihi Allahu, aina yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Vipi kaifa hii? Mimi naona ajabu, sio kwamba siamini, najua, nataka kujua ile kaifia yake, namna yake, vipi, uvipi wake. Ala, tutakuona, ngoja tukufishe miaka 100 kwanza. Kwa hivyo anna auja hapa, anauliza bibi nani huyu bibi Maria, qalat anna kaifa yakunu li ghulamun, vipi nitampataje mwana, walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Sababu hizi mbili ndo za only way, njia ambazo unaweza kupata mtoto. Ama almas, na almas hapa kuna inapotumika almas hapa, anasema Sheikh Sharawi, anasema ukiona yamsasni maana nini? Jimaa, kuingiliwa ikiwa katika ndoa au nje ya ndoa. Mas bi maana nini? Ile kugusa tu mas, sio? Lakini mas yeye kinaya ala nini? Aljimaa, bi maana kwamba nini ina represent maana jimaa. Wala hebu niambie, mtu ukigusa kweli ndio atashika mimba? Lakini ni lazima kuingilia, sio? Lam yamsasni bashar, yani hasijaolewa kwa ufupi, yani sina mume, yani Mwenyezi Mungu hajajalia ikawa nimepata mtoto kwa njia ya mume alinibarikia kundi la lam yamsasni. Na njia ya pili, njia ya zina, walam aku baghia, walam aku, hajasema zania baghia, kwa sababu baghia ukichunguza ukinaneno inakwenda na namna Ayati zinapokwenda na maneno yake samia na sawia baghia. Hivi ndio Qur'ani sifa zake, kwamba linatumika neno uwe ni mlolongo maneno katika sura ile yanakwenda kwa mfumo fulani na sauti fulani na mpangilio fulani, hakuna anaweza kufanya ila Allah mwenye subhanahu wa ta'ala. Walam aku baghia, albaghia mtu mwenye kutaka kufanya jambo ambalo si la halali, la uzinifu, sijawa mwovu, sijawa hasharati, sijawa kahaba, sijawa chochote hapa. Sasa hii ndo sababu mbili, mimi la hivi wala hivi, vipi nitapata mtoto? Anna yakunu li ghulam, yeye amejitenga hapa kwa ajili ya ibada. Sasa hivi mnaniambia utapata mtoto, huyo mtoto atakujaje? Wewe umesahau kila mara unamtegemea Mola wako. Wewe akikutunikia Mola jambo kubwa, unataka kushtuka sasa hivi. Ya laitani mitu kabla hadha kuntu nasiya mansiya, eti nikafa kabla jambo hili lijatokezea, nikawa ndio sauli, nimekufa nikasahau na nikasahauliwa. Yote hivyo kwa kuogopa. Hii takwa, tarbia ilikuwa katika nyumba Zakaria, tarbia Mwenyezi Mungu alimtakia mwanamke huyu, tarbia yule mamake Imraat Imran alipooa akataka anataka mtoto wa kiume kwa ajili ya huduma ya Mwenyezi Mungu, alafu kampa mtoto wa kike, la nitakupa kubwa kweli, nitakupa mtoto wa kike. Hujui mawaraa mtoto wa kike huyu, jambo kubwa, aya mpaka siku ya Kiyama sita mtoto. Na haya Bi Mariamu mengi anajua, lakini sasa hapa katika jumla nini, sio kushuku, lakini kutaka kujua mfumo wenyewe utakuwaje. Anna yakunu li ghulamu lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya, la sijawa hivi wala hivi. Qala kadhaliki, kule qala kadhalika tumeona kwa Zakaria, na hapa qala malaika wamesema kadhaliki kwa ajili ya mwanamke itakuwa kafi na kasra. Qala kadhalika na qala kadhaliki qala rabbuk, akasema ndivyo hivyo hivyo. Kadhalika kadhaliki qala rabbuki, kasema nini rabbuki? Kasema huwa alayya hayyin. Nanukulu maneno haya ya Mwenyezi Mungu kama anasema maneno haya, huwa alayya hayyin. Qala kadhalika qala rabbuki, amesema Mola wako mlezi kasema nini? Huwa alayya hayyin. Hilo la mwanzo, kwamba jambo hilo kwangu mimi ni jepesi. Usikawa ukifikiri kwa tafikira za kibinadamu, fikiri kwa tafikira za kiungu. Kwa nini anapotaka kutekeleza jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alayya hayyin. Lakini hasa lengo tutakwambia walinajalahu, tumjalie yeye ayatan linnasi, moja hilo tumfanya hili iwe ni kuwa ni jambo hili ishara kwa watu, aya miujiza kwa watu wajue hilo moja. Na pili, je, wa rahmatan minna, na rehema itokayo kwetu. Hayo yote katika unatia into commas, maneno ya Mwenyezi Mungu tunasema huwa alayya hayyinun walinaj'alahu huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Naona yote haya yamekuja katika nini, mfumo wa nini, reported speech, kwa njia ya reported speech, au kwamba huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna. Kule huwa alayya hayyinun walaqad khalaqtuka min qabli hadha wa kunt
وقد خلقتك.
وقد خلق kule katika sura ya Zakaria, huwa alayya hayyun wa khalaqtuka lam taku shay'a, huja chochote sio. Na hapa wale nini nimekuumba, khalaqtuka ni na masala nani Zakaria na Yahya. Hapa walinajalahu ayatan linnas, hajaja tena mambo kwamba nimekuumba hujawa chochote mwanzo, najalahu ayatan linnas, tumekuchagua wewe min sairi nisa alamin, ili nini? Iwe ni aya na iwe ni rehma. Kuja huyu ni rehma kwa ulimwengu, kuja kwa Isa ni rehma kwa ulimwengu. Rahmatan minna, kutoka kwetu. Wa kana amran maqdiya, jambo hili lishapitishwa, jambo hili lazima lishahukumiwa, Jambo hili lazima litokee. Sasa kutakasika kwa mwanamke huyu, na basi vipi kapata mtoto, ile njia ya kupata mtoto ambayo tutaelezea inshallah kesho, masala ya nafkh fi ruh, si nafkh fi ruh, kupuliziwa na Jibril kwa Bibi Maryam ambayo kama aya ilivyokuja katika sura Anbiya na aya imekuja katika sura Tahrim. Tutajaribu kuzielezea hizi kesho ili tupate kuendelea na aya zetu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.